Manyara.
Dokta, niliona siku moja ukielezea kuhusu kansa, umeshaanza kutoa hizo huduma?
Kansa ndio ya HIV inatibu kansa.
Mm. Ah.
Mm. Wewe unarudi lini kwenu?
Na mimi nishamaliza na wewe.
Mm.
Nimekwambia nishamaliza huduma na wewe. Ile siku ananiambia okay, nenda ndo nitaona.
Mm-hmm. Mke analo tatizo au hana?
Mwanzoni ilikuwa tuna wawili, wote wawili.
Mm.
Siku ile wakati nimemwambia aje huku ndo akapata ajali Dodoma.
Mm.
Anasema alipofika hospitalini wakampima wakakuta hana.
Mm. Kwa hiyo yuko Dodoma.
Ah, ye ni Manyara, alifika Dodoma wakati anaenda kula, sijui alichukua pikipiki kwenda kuchukua nini ili awahi gari, akapata ajali barabarani. Kwa hiyo zile dawa zake nilikuja tu nikazibeba, lakini hazijatumika mpaka leo.
Kwa unazitumia wewe sasa?
Nilitumia chupa mbili, nilipungukiwa na chupa ile ya 49.
409. Mm. Kwa hiyo zingine zipo.
Zingine ziko vile vile.
Amani ipo lakini nyumbani.
Hamna shida kabisa. Hamna shida.
Sasa najitambua. Ndio mtu anapopata matatizo ndio pa kumshika, sio pa kumtupa na kumkimbia.
Ni kweli. Tumeishi vizuri, hata juzi akaanza kuumwa kichwa, tena kwenda kumcheki akakutwa na uvimbe kichwani. Kwa hiyo naye ameingia tena kwenye issue nyingine. Ndio nataka kufuatilia uvimbe ni nini. Lakini muuliza kansa, hatujamwambia mama ana kansa. Lakini najadiliana na ndugu zangu kuona tunamsaidiaje kwa hii dawa, maana mtu mwingine pia ukimpa taarifa ya ugonjwa anaweza akaipokea negative na ndio kumaliza kabisa. Maana kwa mfano mke wangu hakuwa katika hali ya kuumwa sana, lakini alipoambiwa tu juzi ana uvimbe kichwani, basi kila sasa ni ana kila saa ameanza kuumwa kichwa.
Unajua kuna wengine hawezi kubeba ile taarifa. Moyo wao mwepesi, yani ana hofu na nini, changamoto. Wewe ulikusudia kukaa siku ngapi hapa?
Mimi nimekuja kwa ratiba ya kwako.
Ah, kwa hiyo mimi nikikwambia kesho kutwa hela kulipa hapo unapolala unayo.
Unajua ukishaingia kwenye mapambano ya afya, afya ni namba moja kabla ya kingine chochote.
Okay. Sasa wewe utakaa hapa siku 3.
Sawa.
Kesho inabidi utafute ndimu lita 3 na kutengenezee, kesho kutwa tumalize.
Ndio. Sawa.
Maana hata sasa hivi imebakia alama kwa mbali kwenye kipimo chako.
Ndio.
Utaiona. Kwa hiyo tuiflash ili utoke hapo una negative safi.
Sawa.
Alafu uendelee na shughuli zako.
Sawa sawa. Sasa ndimu ni lita 3. Kuna watu wanakamaga ndimu huko Dar es Salaam. Okay.
Unaenda tu pale Kariakoo, ila uwe macho. Kariakoo wengi wajanja wajanja.
Siweza
Anaweza akakupiga feki.
Sawa.
Wanaweka ndimu ya unga kwenye maji, ukigusa nasikia harufu ya ndimu, lakini sio ndimu.
Kumbe sio ndimu.
Kwa hiyo itakusumbua, lakini kamua unaona. Ukiniletea ile asubuhi.
Yeah, tamuona mtu mmoja, mchungaji mmoja huwa anajua shida zangu hizi. Ni mwenyeji sana huko.
Kariakoo.
Na maana inabidi nisimame hapo mpaka ikamilike.
Uso kwa macho.
Sawa sawa.
Ili tulimalize tatizo kwa siku 2 tu.
Sawa.
Uondoke hapa ukiwa uko salama.
Sawa.
Haka kaalama ndo kamebaki.